Mimi naitwa Maganga Patrick Stanislaus. Nimezaliwa hapa Nguruweni 1965. Wazazi wangu walifika hapa 1940 katika eneo hili, wakawa wanalima migomba, mihogo, viazi vikuu, mananasi. Baadaye walipotengana, baba akaenda bara, tukabaki na mama. Nikaendelea mimi kulima na huku napanda vitu vya spice, mishokishoki, nini, doriani, mikungu, mikarafuu. Baadaye ilipokuwa miti mikubwa, tukatokea mwenzangu, tukafanya mambo ya spice katika ile shamba. 1920, 2023 tulianza kuongeza vitu vingine vidogo vidogo vya viungo. 2020, 2005 tukaanza kuingiza wageni hapo mpaka hivi sasa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinatuzorotesha kuwa hatupati kiingilio cha mashambani. Wageni wanalipa huko wanapotoka, hapa wanakuja kuingia free. Hili jambo ndio linofanya mashamba yetu yazofike, hata huduma zinakuwa ndogo kama kumwagiliaji wa maji wakati wa jua kali, na kwa hatuna pesa za kuweza kuchimbia kisima au kutia fusi katika njia wanazokujia wageni. Unakuwa mgeni mpaka anunue dukani. Kama kununua dukani hatufaidiki na kitu chochote. Mgeni anaingia shambani, anatoka, anakwenda zake.
Mimi jina langu naitwa Abdalla Ahmed Abdalla, lakini katika jina la utalii zaidi natumia jina kama ni Ahmed. Na hili ni shamba la viungo linaitwa Maganga Spice Farm. Ni shamba ambalo lipo kiutalii na watalii wengi wanakuja kutembelea katika mashamba ya spice kwa ajili ya kuona vile viungo ambavyo vinazalishwa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar inatambulikana kwamba ni nchi ya viungo au ni kisiwa cha viungo, wanaita Spice Islands. Kwa hiyo katika shamba hili lina ni mkusanyiko wa viungo tofauti tofauti. Humu kuna mdalasini, kuna vanila, kuna karafuu, kuna kungumanga, kuna hiliki, kuna pilipili manga na nyingine pia. Kwa hiyo wazungu wengi au wageni wengi wanatembelea kuja kwa sababu wanavijua viungo lakini hawajui vinaoteshwa viko vipi. Kwa hiyo wanakuja kuona mti wenyewe na kupata zile information vipi tunaotesha na vipi tunatumia viungo hapa Zanzibar. Huu pia ni moja kati ya mti wa viungo au spices, na huu ni mti ambao ni maarufu sana hapa Zanzibar, na ndio ambao Zanzibar unajulikana au inajulikana zaidi kwamba ni kisiwa cha viungo kwa sababu ya mti huu. Huu ni mkarafuu. Na pia mkarafuu huu bado upo mdogo sana, una kama miaka 8 hadi 9, lakini mkarafuu unaweza kuishi hata miaka 30, 40, na unaweza kuwa na mita hadi 15 mpaka 20. Lakini karafuu zenyewe ambazo tunavuna ndo hizo ambazo unaziona nyekundu, lakini hizi tayari zimekomaa. Kwa hiyo tunakuwa tunavuna kabla ya kukomaa kama hivi. Hizo zilizokomaa tunatarajia kuwa ni mbegu kwa ajili ya kupata mikarafuu mengine. Na mkarafuu ni tunatumia au karafuu tunatumia kama kiungo na tunatumia katika vyakula tofauti. Watu wengi wanapenda kutumia kwenye chai, wengine wanatumia wanapopika pilau. Lakini zaidi karafuu ni dawa na ni nzuri sana kwa ajili ya meno. Ni moja kati ya dawa moja nzuri sana ya asili ambayo kwa ajili ya meno. Meno yanapokuwa yanauma tunatumia karafuu, lakini pia karafuu ni nzuri sana kwa ajili ya tumbo, hasa ambapo utakuwa umekula chakula ambacho hakiko salama ukasikia tumbo linauma. Kwa hiyo tunachemsha, ikiwa unayo kavu tunakuwa tunachemsha. Huu ni mkungumanga, kwa Kiingereza wanaita ni nutmeg tree. Kwa hiyo mkungumanga zaidi tunatumia zile mbegu zake, inakuwa inatoa matunda kama hayo ambayo unayaona juu ya rangi ya njano. Mwanzo yanakuwa madogo lakini yako rangi ya kijani, yanapokomaa inakuwa size hiyo hapo unayoiona, lakini rangi ya njano. Inapokomaa zaidi inakuwa inapasuka. Kwa hiyo inapopasuka ndani kuna mbegu, ile mbegu ndiyo ambayo inatumika zaidi. Na mfano wa hiyo mbegu ndiyo kama hii ambayo ninayo hapa mkononi, inakuwa inapasuka na ndani kunakuwa na mbegu kama hii ambayo unaiona.
Hii mbegu ndiyo kiungo chenyewe ambacho kinatumika. Hii mbegu tunachukua inapokuwa imeshakomaa kama hivi, tunaanika kwanza katika jua, alafu tunakuwa tunasaga kwa ajili ya kupata unga. Kwa hiyo ule unga wake ndo ambao unatumika kama kiungo katika vyakula tofauti tofauti. Hii unaweza kutumia kwenye zile mashed potato, lakini pia unaweza kutumia kwenye curry, lakini unakuwa unaweka kidogo kidogo tu, sio nyingi sana, kwa sababu unapoweka nyingi sana na kama mtu si mtumiaji wa kilevi anapata kama hallucination, na ndio kina mama wengi wanapenda kutumia hii kungumanga, na ndio unasikia wanamama wanapenda kutumia kwa sababu ya kuweza kukuzisha macho yao yakawa makubwa, lakini pia kama si watumiaji wa kilevi wanakuwa wanapata hallucination. Na pia inasemekana kwamba hii kungumanga inawasaidia wanawake kupata zile hisia zaidi za kimapenzi katika ndoa zao. Kwa hiyo ni kiungo ambacho tunatumia kama kiungo kingine, lakini tunatumia hii mbegu yenyewe. Ndio.